Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya Nuru Media. Uko na mimi mtangazaji wako Neema Masumbuko. Leo kipekee kabisa Mungu ametupa kibali pamoja na nafasi kuja katika mtaa wa Naliendele. Mimi nikiwa na uongozi mzima wa WWK, wanawake wa Shangani waliookoka, TAG Miracle Temple, tukiwa tumemtembelea ndugu yetu Rhoda Mrema. Nipo hapa na mwenyekiti wa wanawake na pia nipo hapa na mwalimu wa watoto. Wote kwa pamoja tumekuja kumtembelea dada Rhoda Mrema. Sasa nipo na mwenyekiti hapa, atatuelezea ujio huu ni wa nini na hasa wanawake wa Shangani uwaga wanafanyaga nini nje na ibada au huduma za kanisa. Nje uwaga wanafanyaga nini? Karibu sana mwenyekiti.
Na Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Mwamakula, ni mwenyekiti wa wanawake kanisa letu zuri la TAG Shangani. Na leo tumekuja kumtembelea Mrs. Dickson au Mama Dudley kwa baraka ya kupata mtoto. Kanisa letu lina idara nzuri ya wanawake ambao tunaifanya kazi ya Mungu. Tumekuwa tukihubiri Injili, tumekuwa tukisaidia wagonjwa, tumekuwa tukisaidia wahitaji mbalimbali. Lakini pamoja na huduma za kiroho ambazo zinafanyika kanisani, tumekuwa na huduma zingine ambazo tunazifanya nje ya kanisa kama kueneza ushirika katikati yetu. Na pia sio sisi tu, lakini tunawagusa wahitaji ambao pia si hawaabudu kanisani kwetu. Na siku ya leo tumepata nafasi ya kuja kumtembelea dada Rhoda kwa kupata baraka ya mtoto. Ni ushirika ambao tunao na tunapenda kutembeleana, tunatiana moyo tunapokuwa na changamoto mbalimbali, iwe za kimaisha, ile za kifedha, za kikanisa. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kufundishana majukumu mbalimbali kama kina mama, ili tusikae tu kama kina mama wa nyumbani. Tunafundishana mapishi, ujasiriamali, kama kutengeneza vikapu, kutengeneza sabuni za maji, ili mwanamke usikae tu nyumbani bila kuingiza chochote. Kwa hiyo wanawake wa kanisa la zuri la TAG Shangani, tofauti na huduma za kikanisa, lakini tunafanya majukumu mengine ya huduma, wanasema matendo ya huruma kwa ajili ya kutiana moyo na kusaidiana.
Amina, tunashukuru sana ndugu mwenyekiti, kipekee kabisa ametuelezea na tumeelewa. Nipo hapa na mwalimu wa watoto. Mwalimu, mimi swali langu ni dogo tu, nataka ututie moyo au watie ndugu watazamaji moyo kwa mabinti au wanawake wasiookoka au mabinti na wanawake waliookoka ambao bado hawajajiunga na kikundi hiki. Unapenda kuwaambia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Mwagama na mimi nafurahi sana kuwa Double Double K. Napenda kuwashauri wadada ambao bado hamjajiunga na kikundi cha Double Double K. Jamani, kwenye Double Double K kuna lipa. Hebu njooni, mtajifunza mengi. Nikiwa kama mwalimu wa watoto, mtajifunza mtakapopata waume zenu, mtabarikiwa watoto, namna ya kulea wale watoto katika njia iwapasayo. Kwa hiyo tuna kama wamama wa TAG tunawakaribisha mabinti ambao hamjajiunga kwenye kikundi hiki cha Double Double K, mjiunge, mtajifunza mengi kama alivyotueleza mwenyekiti, mtafurahi na mtafurahia huduma. Karibuni sana. Asante.
Amina, nashukuru sana. Mimi napenda kukutia moyo wewe ndugu mwanamke, ndugu binti mwenzangu ambaye bado mpaka leo hujajiunga na kikundi hiki cha wanawake waliookoka. Fanya hima, fanya juu chini, huku ni mambo mazuri, huku mambo ni moto. Niko hapa na ndugu yetu, dada yetu, mpendwa mwenzetu, mshirika mwenzetu wa kanisani kwetu Shangani TAG Miracle Temple, dada Rhoda Mrema. Yeye ni mmoja kati ya washirika wetu, na hivyo leo kama kikundi cha wanawake tumeamua kuja hapa kumtembelea na kumpongeza kwa kupata zawadi na baraka ya mtoto wa kiume. Dada Rhoda, unajisikiaje baada ya wanawake wa Shangani kuja kukutembelea na una nini hasa cha kuwaambia wanawake wengine?
Kiukweli nimejisikia vizuri, nimefarijika sana na ninatamani tuendelee kushirikiana na ninawasihi wanawake wenzangu tuendelee kushiriki pamoja katika chama na katika kujenga mwili wa Kristo kiujumla. Asante.
Asanteni sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako kutoka hapa Nuru Media, kutoka Shangani Miracle Temple, Neema Masumbuko. Asanteni mpaka wakati mwingine tena, Mungu awabariki.